Asifiwe. Mulembe mno mwesi khandi. Mwalimu, habari zenu? Basi mna balamu, si ndio? Kwanza nenye nafasi ino kwanza kuwashukuru sana. Kabla sijaongea, niko na timu yangu hapa ambayo sasa nataka Obamboruchumi kata khandi Biblia shibabolakho mbu 12 council of elder, wazee 12 nomengatija. Basi hawa wako hapo. Alafu kando na hiyo pia tuko na DCC ambayo ndio pia ako katika komiti yetu ya CDF ambayo ana make sure kwamba kila kitu kiko sawa sawa, lakini nilikuwa nimempatia kazi kwa sababu mnajua yeye tunafanya kazi kwa karibu sana, anaitwa Bwana Paul Lagat, na yeye asubuhi hii, kwa sababu mnajua kazi ya mheshimiwa mbunge ni kutafuta vitu awaletee, sawa sawa. Juzi mliona tulileta mahindi na tukaleta, kwa sababu niko katika ile komiti yetu hiyo nasukuma vitu, hasa nikaleta mahindi. Hiyo mwaka mwingine nileta mahindi kwa metric ngapi? Nileta karibu ya wakulima 3,000 ya wakulima wa mchele na mahindi. Alafu hii tumeleta pia mahindi karibu 10,000, 3,000, na pia nikaleta maragwe. Tukawapatia wamama wajane na wale wamama wengine ambao hawakuwa wamejiweza walikuja wakachukua hapa. Alafu pia asubuhi hii najua nataka pia wanaleta seedlings za kupanda za maembe, macadamia na avocado 14,000. So nafikiria ako huko anangoja zifike ndio atakuja kujoin hapa. Alafu pia nitawanaunzia wale ambao wanataka kupanda hizo ni za free of charge, mpande ili ya kwamba tukue na pesa mfukoni, sawa sawa. So hiyo hata kama itakuwa tayari, kama itakuwa tayari nitawapatia muende nazo nyumbani. Kama zitakuwa ziko tayari nitawatangazia venye huwa nawatangazia, alafu mkuje mzichukue muende mpande, sawa sawa. And then kando na hiyo sasa maybe naweza ongea upande wa development yetu. Development tumeanza vizuri sana. Kazi ambayo ilikuwa kubwa ni yale ambayo kazi ambayo mheshimiwa ambaye alikuwa ameniachia. Na nilikuwa nimesema ya kwamba kazi ambayo mheshimiwa alikuwa ameniachia niimalize yote, ili ya kwamba sasa nikianza new project nianze kama nimemaliza, na ile madeni yote yenye alikuwa pia ameniachia pia nikaweze kumalizana nazo. Na madeni ambazo zilikuwa, kulikuwa na deni ya Eluche Secondary School ambayo watoto walipatiwa bursary na wakakopa kwa our new financial year ikakuwa almost 4 million. So yote saa hizi nimesha clear hiyo, tumemaliza. Then tulikuwa na ile pia nilikuwa nimeleta kule tulikuwa pia na ile buses ambazo mliona last time, kwa sababu mlikuwa mnakumbuka pia mimi, unajua Mungu anakuwa wa ajabu, anakupatia agenda unasukuma, alafu pia wewe ndio unakuja kumalizia. Kwa sababu mlikuwa mnasikia nikitembea na effort bus tena tita hota tita hota, so nikasukuma pia akakuwa na motisha ya kuzileta, lakini hakuwa amemalizia hizo buses, hizo process hiyo yote. Sasa nika make sure kwamba the 18 million pesa ambayo ilikuwa imebaki nikaenda nikalipa yote, ndio mkaona shule ambazo zilikuwa nikaenda nikazileta, ile shule ya Kamashia, shule ya wapi? Kamashia, Ishibinga, Bubo, Kamashia, ingine ni gani? Maraba, Mung'ang'a na Kaunga, si ndio? So hiyo nilimaliza hiyo 18 million, so nikazileta. Then pia tumekuwa na mambo mengi ambayo tumefanya, lakini muhimu sana ni ku make sure kwamba kazi inaendelea mbele. Kazi ya mbunge ni kwenda kuangalia huko mambo ya legislation na pia kukuja kufanya mambo ya maendeleo. Mambo ya legislation nilisukuma kama mbunge, nikaleta mswada ambayo mambo yetu ya sukari, kwa sababu niko katika committee ya agriculture, nikaleta ile mswada ya kwamba mambo ya packaging ya sukari. Sasa ya kwamba sukari kama sio mila hautaruhusiwa kupackage sukari. So hiyo ilienda through ni follow up ili ya kwamba to make sure kwamba Mumias Sugar yetu inaenda mbele. Kando na hiyo pia, kwa sababu sisi ni Wawanga, na kando na Wawanga pia mimi wananiita Wanga trustee.
Sasa hiyo nikapush muuliranga babola mbu Wanga Kingdom, si ndio? Nomanyile ano Wanga Kingdom khuli nende ile nende huko Matungu. Na kwa sababu sasa mimi ndio mbunge ambaye anatoka hiyo Western, ama tuseme huku chini Kakamega, ambaye anajulikana Kenya yote mzima. Na nasema basianyene. Yesu tena president atambua kesi, mbunge atambua kesi. Hata nikienda Mombasa na watu wananipokea, naweza fanya mkutano mkubwa sana. So kwa hivyo nikaleta mswada, ile mswada ya kutengeneza kuleta kitu inaitwa Wanga Kingdom, kwa sababu the kingdom ambayo might exist katika Kenya ni ya Wanga Kingdom peke yake. Sasa kupitia kwa chama chetu nimeleta hiyo mswada ili ya kwamba wale Council of Elders, wale wenye wanakuanga na bongo, wakuwe na magari, wakuwe na security na mambo yao, wafanye mambo yao ya huko huko. Sawa sawa. Hiyo ni kazi ya ubunge, kuonyesha kwamba silali tu huko, nafanya pia kazi huko. Na huku pia nimefanya kazi ya kutosha. Tukianza upande wa infrastructure, kwa sababu kazi ya pia lazima nione infrastructure yetu iko sawa sawa. Tumeanza kwanza, tumekuwa na mashida ya mabridges katika area hii. Na hii shule mpaka lazima tukitaka watoto wetu wakuwe vizuri, lazima tukuwe na infrastructure ya kutosha. Tulianza tukajenga hiyo footbridge hii ya Lubini, hii ya Bumini, hii ya kwenda pale Haimba, si ndio? Tulimaliza hiyo. Saa hii tunajenga ile footbridge ya pale na ile box culvert ya pale Nambalai, pale Shitoto na watu wa Lwasambi. Karibu inaisha in the next 2 weeks time ama 3 weeks itakuwa imeisha. Tumetengeneza ile footbridge na ile box culvert ya Bubole Kamashia ili watoto wetu wasisombwe na maji. Pia hiyo karibu inaisha in the next 2 weeks time, karibu inaisha, wale wakaaji wa huko watakuambia. Tumetengeneza ile yenye inatoka, tumeadvertise ile ya kutoka Mwitoti kwenda Lushea. Pale inasumbua sana kwa sababu wanatumia culvert. Sasa nataka nilete box culvert na kupitia kwa shirika zingine za kiserikali ya kura tunaleta pale ya, na in the next 1 month engineer watakuwa pale wanatengeneza hiyo box culvert ili ya kwamba watu wanavuka Mwitoti Lushea wakuwe sawa sawa. Hiyo barabara ya Lushea Mwitoti iliwasumbua, tulitengeneza. Ile barabara ya kutoka Makhwale, itoka pale kwa mzee Alois Makhwale iende paka Muyondwe pale, iende paka Lushea, tulimaliza kuwatengenezea. Ile barabara ya kutoka pale Kero Mwigutu ite paka Mamedaziri paka Kamasha, tuliwatengenezea. Ile barabara ya kutoka Baptist hapa iende paka Makhwale kwa msikiti, iende paka Bwaliro, iende paka pale Bwaliro kwa shule, iende paka Ikoshe, tuliwatengenezea. Hii barabara yetu ya kutoka hapa Mkawa, Shandre, nini, hapa Shianda mpaka Habakaya Bungale pia tulishawatengenezea. Hii barabara ya kutoka Eluche Junction ikakuja mpaka pale Mng'ang'a, ikuje mpaka Bumini, ikuje mpaka pale iende mpaka Khaimba Isongo tuliweka, lakini mara tutaongezea kutoka pale Mng'ang'a kwenda mpaka hapa Bumini. Hiyo tutafanya. Tumetengeneza hiyo barabara ya kutoka Makunga Mshukulu ikuje mpaka Mtemesi, ikakuja mpaka Ikoli, ikaenda mpaka huko Maraba. Hiyo tulimaliza. Tulitengeneza hiyo kutoka huko Makunga ikuja mpaka Nyaporo, ikuje mpaka huko Nyaporo ite mpaka hiyo tulimaliza. Tumetengeneza ile barabara ya kutoka Lubinu TTI, ikakutoka pale TTI kuja mpaka Lwasambi, ikakuja mpaka hapa hii ya Shitoto hapa tumaliza. Tumetengeneza hiyo yote sawa sawa. So hizo ndio na barabara mingi ambazo tunatengeneza. Alafu kando na mabarabara, sawa sawa, tunaelewana eh? Kando na mabarabara tumeanza mambo yetu ya infrastructure kwa mashule. Kama sasa tunafanya total renovation kwa mashule zetu. Kama hii shule yetu ya pale tulianza na Bumwende, tulimaliza pale, lakini tutakuja kurudi huko tumalize shule yote. Tukafanya pale Indangalasia, tukamaliza Indangalasia yote kabisa. Saa hii Indangalasia inakaa kama international school. Tunaweka tarazo, tunaweka ceiling board, tunaweka stima na tunaweka kila kitu pale na mabati mpya. Hiyo ikarudi hivi. Tumemaliza shule ya Maola, tumemaliza yote the 11 classroom zote tunaweka tarazo, kwa sababu nataka tuweke kitu ambayo itakaa miaka 30 kwenda mbele. Na tunaweka pale, tumeweka mabati mpya, tumeitengeneza vizuri. Ukifika pale unaweza shangaa hii shule hii ni kama za Nairobi.
Tumetoka pale, ni ukweli, ni kama Nairobi, a group of schools. As tumekuja pale shule yetu ya Petros pia ilikuwa imechakaa kabisa. Tumetengeneza pia shule yote, the 10 classroom zote tunaweka tarazo, tumeweka mabati mpya na to the standard ambayo inafaa na stima hiyo tumemaliza, tuliweka. Nilienda nikatafuta pale nataka watoto wetu wasome za primary schools, ya kwamba all primary schools kuwe na solar ya light ya solar. Tuliweka pale Shanderema Primary, tuliweka Lubinu Primary, tuliweka pale Shikufu Primary, tuliweka pale ingine iko hapa Shitoto Primary, tuliweka Mroni Primary, tuliweka ile inaitwa Isongo Primary, tuliweka Haimba Primary, tuliweka hiyo. Hiyo ni mambo ya solar, watoto wa class 7 na class 8 wasome vizuri hata wakichelewa. Upande wetu tumesema shule saa hizi headmaster atakwambia wakati wa mvua kila wakati walikuwa wanasema choo zimejaa, tunaweka pale 300,000 shillings ya wasichana na vijana, hiyo ni 600,000. Tukasema mimi kwa uongozi wangu ni kuangalia future yenu, sitaki kufanya kitu na narudia narudia, nataka nikimaliza kitu namalizana nayo 100%. Na ukiangalia sasa hizo toilets tunachimba zile septic, alafu from there tunaweka tiles ndani, tunaweka urinary na tunaweka milango karibu 10 ya wasichana kando, lakini they cannot meet at any given point venye tuna design, alafu na wasichana na tunajengea pale sasa hiyo, na inakaa itakuwa ikijaa, na tena tunaenda chini fiti karibu 15 kwenda chini na ni kubwa, so hiyo peke yake kujaa ni kama after 3 years, na itakuwa ikijaa, tunatoa mashini inatoa, ama tutakuja wanatoa, alafu tena tunapaka rangi inakaa vizuri. Hii itakaa ndabola mpaka nyanga Yesu Kristo alizokubukula, si ndio? Basi. Then from there tumetengeneza, ukiangalia kama hapa penye tumekaa hapa East Wanga Ward. East Wanga ukienda Bumini Primary iliisha, tuko pale Bubere iliisha, tukienda pale Khabondi iliisha, Khaunga inaendelea inaisha, ingine iko hapa Blechia inaendelea inaisha, Mwito Eluche tulimaliza, Mwito team imeishaisha. Tuko na ingine ya gani sijataja. Inesha Evere Mbareta. As tutatoka hapo Khaunga ndio inaendelea. In Malaa Isongo Ward, Moron Primary ndio hiyo imeisha, Malaa Primary ndio hiyo imeisha, ile Ebusia Secondary ndio hiyo imeisha. Tumekuja pale pia Mungabira, asante sana Mungabira, tumemaliza. Mung'ang'a ndio hiyo imeisha. Then tuko pale na hii ingine inaitwa Ishakholo tulimaliza. Pale Msoma ndio hii imeanza, Mabanga ndio inaisha. Hii ingine inaitwa Khaimba tunataka kuanzisha next week na Isongo. Alafu ukikuja Ikoli ndio imeisha. Mukambi Primary imeisha.
Mbona alitaka wazazi?
Ukikuja pale Lwasambi tunaanza next week, tutakuwa tunaanza.
Mbona alitaka wazazi? Si wazazi ndio wao wanachukua hizo nini?
Tunaanza pale Maraba ndio inaisha.
Ndio watengeneza mahali pa kukaa.
Tunaanza pale ndio hiyo karibu inaisha, Ikoli imeisha.
Ndio watengeneze mahali pa kukaa.
Hiyo ni mambo yetu ya macho.
Mabe khalisa matsi unajua hapo chini ni maji tu.
Pale Lubinu tumesema pale tuko na hii ya tuko na hii Lubinu, tuko Shanderema tulimaliza, Makwale Secondary tulimaliza, Makwale Primary tulimaliza.
Abel hawajafika.
Tuko hapa na hii ingine inaitwa wapi?
Abel lakini Rose.
Tutaanza hii ingine Mwichina na tutaanza Bubole, nilikuwa huko jana.
Yeye alikuwa anasema tuwakulie
Na tuko na Kamashia pia tutaanzisha na Shikufu na Machina.
muharakishe.
Hiyo tutakuwa tunamaliza, tutaanza alafu tukuje tumalize.
Yao. Tutume Kuja kumharakisha.
Hiyo ni upande wetu wa standards ya infrastructure ya mambo yetu ya matoilet.
Mharakishe na Ndio alikuwa anasema.
Alafu sasa mwisho kabisa ni mambo yetu ya administration block. Mambo yetu ya administration block tulimaliza pale Bumini, tumeanza Bumini, tumeanza, tumelaunch jana. Ukiangalia Ikoli Primary ndio yetu inaisha.
Nimekuja sasa ningemtumia basi.
Ukiangalia shule ya Indangala Secondary inaisha, imetulimaliza. And then tuko na ile ya teachers quarters ya Luche tulimaliza.
Tamtumia Tinder ama
Na zingine ambazo tunaanza kuanza administration block kama ile Huyondwe na ile ingine inaitwa Shimuli pia tutawafanyia ili ya kwamba walimu wetu wakae mahali pazuri na mahali pasafi. Sawa sawa. And then kisha baadaye tumesema tumefanya mambo yetu ya nini ingine sijasema.
Ndio kalama
Mambo ya laboratory. Laboratory tunaelewana? Tunataka watoto wenu pia wakuwe na nafasi mzuri, wakuwe na laboratory, modern laboratory za twin laboratory zetu. Twin laboratory kwa sababu kama shule haina laboratory haiwezi kaperform. Tunaelewana?
Sasa kwa hizo twin laboratory tuko na ile tulijenga Epanja, ndio tunamalizia, tumeile ya Musango ndio inaisha, ile ya Habaka tumemaliza, ile ya Ebwalro ndio inaisha.